Hebu hizi niokote hapo. Hizi hela zilizokuwepo zote ni milioni 2 kama na 180,000.
Tazama, hizi ni pesa zangu nilizokuwa nimeziacha dukani ili kesho niende shambani kufata mzigo, na zaidi ya mtaji wangu wa milioni 20 wote umeteketea kwa moto. Ni maneno hayo aliyoyazungumza Issa Machua kwa uchungu na huzuni baada ya fedha zake milioni 2 kuteketea kwa moto. Na hapa kama ambavyo unamuona anahesabu fedha ambazo tayari zilishaanza kuungua katika soko hilo.
Kwa jina naitwa Issa Omari Mwichiwa, ni mfanyabiashara wa soko la Mbagala rangi tatu zaidi ya miaka 20. Kiukweli sina la kuelezea zaidi, ni majanga ya moto tu yaliyotukuta kwenye soko la Mbagala. Kama mnavyoona, hii ni sehemu ambayo nafanyia biashara. Sikufanikiwa kuokoa chochote. Nilipokea taarifa majira saa 10 na mlinzi kunifahamisha kwamba fremu yako ya biashara namba 15 inaungua. Kipindi natoka nyumbani, ambaye naishi maeneo ya Mwembe Kibendera, kutoka hapa sio mbali, ni muda usiopungua kama dakika 5. Nafika ndo nalikuta soko nusu lishaungua na moto uko kwenye fremu yangu. Nikawa sina jinsi wala sijajua ni nini, nitaanzia wapi, nitaokoa nini, kwa sababu moto ulikuwa ushafika mpaka mlangoni kwenye geti la fremu. Nilichokifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuwapambania jirani zangu, kuwaelekeza tuokoe. Pindi tunaendelea kuanza kuokoa, na ndo majira hayo hayo fire wanafika, tunasaidiana nao kuokoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna aliyokufa. Pamoja nimepoteza biashara yangu au msingi wangu wote zaidi ya milioni 20 ambayo ilikuwa hapa kwenye biashara. Pindi tunasaidiana na fire, moto ukawa umetapakaa soko lote, hamna jinsi. Na bahati nzuri msikitini kule adhana ikapigwa, eneo la msikiti wakawa na waliokoa, na kule ndo waliofanikishwa kuokoa, na huku tunasaidiana na fire kwenye fremu. Baada moto kupungua, kabidi nimuulizie mlinzi, ulinipigia simu, lakini kipindi unanipigia simu tayari moto ushafika kwenye duka langu. Ilikuwaje kuwaje? Labda nikataka kujua, kwa sababu mazingira niliyokuta na soko lilivyoteketea yalinichanganya, nikajua labda moto umeanzia kwenye duka langu. Mlinzi akanambia moto ulianzia kwenye vibanda. Kutoka hapa nilipo ni kibanda cha 38 cha mfanyabiashara mwenzetu anaitwa Ayubu, kwa maelezo yake. Sasa akaendelea kunielezea kwamba kadiri anavyojitahidi kuzima ukahama, ukaja Kakoba, ukahama ukafika kwa Adamu, ukafika kwa Ali, basi ndo ukasambaa, ukaja kwa Machame, ndo ukafika kwa Salumu, ndo ukafika kwenye fremu yangu. Hivyo ninavyovitaja ni vibanda, lakini ni eneo ambalo wote ni wafanyabiashara wazito. Nazungumza wenye misingi mikubwa. Kipande kilichokuwa kinaungua ni wale wafanyabiashara wenye misingi mikubwa. Eneo lote ile moto unateketea. Basi bahati mbaya haina jinsi, nikamuuliza tena ikawaje? Akanambia ndio hivyo nikakuita. Majira muda gani? Akanambia kuanzia saa 9.
Nikamwambia kumbe muda saa 9 ulipoanzia ndani, kama ungenifahamisha mapema basi nilikuwa na uwezo wa kuokoa chochote. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kashapanga, haina jinsi. Na yeye akanambia kwamba nilichanganyikiwa. Kwa hiyo hilo ndo nililolishuhudia, na baada hapo ndo tukampokea mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi, wakatupa sapoti na kutufariji. Baadaye akaja mkuu wa mkoa. Hiyo ndo hali halisi iliyotokea kwenye soko hili, ikiwemo kupoteza mali zangu zote, sijaokoa hata sindano. Kwa hiyo ndugu waandishi wa Global, naona hilo ndo muktasari. Hebu hizi niokote hapa. Hizi hela zilizokuwepo zote ni milioni 2 kama na 180,000. Milioni 2. Ukuta gani? Si huo huko? Huko sasa.
Ngojeni kwanza, ngojeni. Subiria basi kwanza mwanangu.
Subiri kidogo tunamaliza. Ni milioni 2 kama na laki, 2,180,000 ndo ambayo pesa iliyokuwepo dukani ambayo ndo ime kama mnavyoiona. Sawa, kulikuwa na pesa, huwa tunakuwaga na utaratibu. Kulikuwa na pesa ya vocha ambayo ni milioni 1 kwenye mfuko, ambayo hiyo special inanunuliwa vocha tu zinakaa zinajitegemea. Na nyingine iliyobakia ilikuwa ni hela ya mauzo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa bidhaa mbalimbali, na ilikuwa leo aje achukue mwenyewe, ambayo alisema asubuhi ataipitia naelekea shamba bidhaa nafaka. Nikamwambia basi ilale hapo milioni 1 ambayo ndio hii unayoiona. Kwa hiyo ni 2,180,000 ambayo ndio hela nilio poteza au iliyokuwa haifai kama mnavyoiona. Sijajua wala siwezi kusema haifai, iliyoungua bado naikadiria, sijapata uhakika. Bahati nzuri kwa eneo hili kidogo jeshi la polisi walidhibiti. Kwa hiyo nilikuta kwamba kipindi mimi nafika milango ishafungwa. Baada ya kufika mimi nikaelezea polisi walikuwa wanatufukuza na pamoja na zimamoto. Nikaomba msaada, nikamwambia mkuu wa zimamoto eneo fulani, hebu jaribuni moto kuuzima, hapo kuna pesa kidogo ambayo ilikuwa inatakiwa na document, leseni ya gari na leseni ya biashara na TIN number na document za kodi ya halmashauri ambaye huwa tunalipia 840,000 ambayo document yake niliyotoka kuifanyia malipo, na ikawa nikamuelezea kwamba iko sehemu fulani. Kwa hiyo wakawa wamenipa msaada kudhibiti ile eneo mpaka kipindi ambacho imefika kuvunja ukuta, wakavunja, wakanambia basi tuangalia, hebu kutoa hela yako. Ndio hiyo nikafanya hilo zoezi tukafanikiwa. Tunaomba msaada tu tusaidie, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara na kawaida mfanyabiashara lengo lake apate na serikali ipate. Na kama unavyoona wengine tunajificha kwenye mikopo mbalimbali ya taasisi mbalimbali. Kwa hiyo unakuwa kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu, kama ninavyowaambia kwamba hapa panakuwa mara nyingi ni wakopaji na mazingira ndo haya. Kwa hiyo serikali tulikuwa tunaomba tu labda wenye fremu na wafanyabiashara wa Mbagala tuangalie kwa jicho la pili, na vile vile namna kutusaidia tuweze kurejea kwenye hali zetu kwa haraka, tuendelee na maisha yetu, kwa sababu ukipoteza pesa ishapotea. Sasa nguvu zipo za kuitafuta. Eneo likiwa bado halifanyi kazi na kuwa hujui nyumbani, hujui shuleni, hujui barabarani, hujui kodi mbalimbali unadaiwa, hujui kwamba wenye mikopo na wanadai chao. Basi mimi naiomba serikali pamoja na ahadi tulioipata kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa kwamba mtafanya kazi kwa haraka, lakini nilikuwa naomba waharakishe zoezi hilo, tuendelee na kazi zetu. Kazi inatakiwa iendelee. Asanteni. Kwa jina naitwa ISSA OMARY MWICHIWA, ni mfanyabiashara soko la Mbagala rangi tatu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.